Zote zinapendeza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukapate neno kutoka kwa Pastor Christine Walongo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa.
Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa.
Ah, nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa.
Nishike mkono Bwana Masia, ukiniacha mimi nitashindwa.
Asante sana.
Amen. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tumeona Jumapili nyingine tena. Shangwe na nderemo kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ni asante. Tangu asubuhi tuko pamoja na Yesu mahali hapa na tumemuona akitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesikia neno kuanzia Sunday school hata watumishi hao wengine, imefika tena, bado tunaumega mkate. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaingia kwa neno Mathayo Mtakatifu tukianzia Mathayo Mtakatifu 25 tukianzia 1 na tuamini. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, ninasema ni asante Mungu wangu ishie juu mbinguni. Umekuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi hata mchana huu. Baba yangu ninasema ni asante, sifa na utukufu na kurudishia. Baba, nanyenyekea katika madhabahu yako matakatifu. Baba yangu, neno lako limepita hapa na bado tunaendelea kukula neno, maana ulisema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Wewe ndiyo neno mtakatifu, Mungu ishie juu mbinguni. Tunasema ni asante Baba yangu, bariki neno lako Masia, bariki hata wanao Baba yangu, wako tayari kwenda kusikiza neno lako. Naomba mimi mtumishi wako Tina Baba yangu, ukanitumie sawasawa na mapenzi yako. Mimi nikavunjike, wewe ukaonekane. Mimi nikapotea, wewe ukaonekane. Mimi nikaangamia, wewe ukaonekane. Maana bila wewe Baba yangu siwezi lolote. Naomba uongozi wako Baba yangu, nitakapoenda kuhubiri neno hili Baba yangu, nisihubiri yaliyo yangu Masia mwana wa Mungu, ukanitangulia Baba yangu nianzapo hata nimalizapo. Sifa na utukufu utakurudishia, nikiliinua na kulisifu jina lako, maana wewe ndiyo mweza wa yote. Nimeomba nikiamini kupitia kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu. Amen.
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 Cha Mathayo Mtakatifu 25 kuanzia 1 inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ufalme wa mbinguni umefananishwa na wanawali 10 ambao wote walikuwa wanaenda kumlaki Bwana Yesu. Jinsi mimi na wewe tulivyoingia katika hii hekalu, tunaamini ya kwamba Yesu atakaposhuka saa hii tutanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamngoja Yesu mahali hapa. Bwana Yesu, haleluya. Na kukakuwa na watano ambao ni wapumbavu.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeingia katika hekalu la Bwana, tunajua ya kwamba tumo njiani tunaelekea mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunamngoja Bwana Yesu atakaposhuka tukaweze kumlaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa hapa kati yetu Bwana anajua wenye busara na anajua wale wapumbavu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Uliza mwenzako, wewe ni mwenye busara ama ni yule mpumbavu? Kama wewe ni mwenye busara, je, uko na mafuta? Ili taa itakapokuwa inazimia ukaongeze mafuta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu sisi sote tuna imani, tunasema ya kwamba Yesu atakapokuja sote tunaenda mbinguni, lakini hapa hapa kuna wapumbavu, lakini hapa hapa kuna wenye busara.
Yes.
Wale ambao wenye busara wamezichukua taa zao na wakachukua na mafuta. Mwambie mwenzako, mafuta ni neno la Mungu. Mafuta ni wokovu. Mafuta ni neno la Bwana. Na mafuta pia ni maombi. Mafuta pia ni nyimbo za Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie yule mpumbavu. Kwa sababu waliokuwa na neno walikuwa wakati wanaona taa zinazimika wanaongeza mafuta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wale wapumbavu imani inakwisha, lakini bado wako mahali pale wanamngojea Yesu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama jinsi mimi na wewe tulivyokuwa tuna imani ya kwamba Yesu atakaposhuka atanibariki, lakini tuko na imani, lakini imani zingine hatuamini mahali tunapoabudu, hatuamini watumishi wa Mungu wanayetuombea, hatuamini ya kwamba nimeambiwa nitapokea basi nitapokea, niko tu na ngoja nitapokea, muujiza tu utashuka nitapokea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko tayari, nimejiandaa na mafuta, ninangojea miujiza hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wale wenye busara, wale wapumbavu, sababu hawana imani na mali wako. Tuliambiwa ya kwamba mwaka huu tunahesabu mwezi baada mwezi, tunahesabu baraka, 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 hakuna hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwingine amekaa akasema, we ni mwezi wa 7. Roho wa Bwana alishuka akasema tunahesabu baraka, mbona mimi nahesabu hasara? Huyo ni mpumbavu, hana mafuta. Anaanza kujiuliza maswali, imefika mpaka wa 7, hivi nitabarikiwa kweli? Hivi nitabarikiwa kweli? Imebakia miezi kidogo, hivi nitabarikiwa kweli? Huyu ni mpumbavu, anangojea Bwana lakini hana mafuta ndani yake.